People's Chief Inspector General. Naongea kuhusu mambo ya Gachagua. Anytime umefungua mdomo kuongea mambo ya ukabila, sisi kama watu wa Mount Kenya we are losing. Today we dominated mbeleni tulikuwa sisi ndio tulikuwa tumedominate biashara hapa Nairobi, hapa Nairobi town. Today ukienda Eastleigh, Eastleigh wana run economy ya $150 million per month. Why? Because every time umesimama pale ukituonyesha wewe ndio kiongozi wa Wakikuyu, badala ukuwe national leader, watu wale wengine wanaanza hata biashara zetu hatunini, hatupati kitu. Tuliandamana juzi tukakuja kwa ofisi yako, hatukuandamana sababu of anything. Wakati ulikifika pale, badala utuambie ni mambo ya economy utatengeneza everything, ulituambia ni China Square. China Square inatoshana na hicho ya Kanjo iko hapa town bwana. So kazi yako hii mambo ya kutubeba akili kidogo, this is what we are saying no. Ya pili, sisi kama youth na wale vijana wengine wa Mount Kenya tuko hapa and we are saying tumeanza kumobilize wale vijana wengine, sababu tumeona ukabila haisaidia. Ukabila haisaidii hata kidogo. Ukabila ni kujitenga, and soon tunaona tutakuja kufika mahali sisi tuwe ni kama kabila mbaya. So we are trying to unite our youth, everyone, sisi zote tukuwe kitu kimoja hapa Nairobi. Sisi hatujui sisi ni Wakikuyu ama hatujui sisi ni Waluhya ama nini. Sisi tunajua youth is a youth, na sisi zote tuna suffer the same. Ya mwisho, zile ahadi mlipea watu ukiwa na William Samoei Ruto, Mount Kenya sisi ndio tuna suffer most. Wanjiku ni kama like mlikuwa na nia ya kumuua. Tumeona CS akipiga Wanjiku risasi kitu dogo tu, CS kaka shamba ya kwota, na then sijasikia William Samoei Ruto akiongea hii, sijasikia wewe Gachagua ukicriticize hiyo. Ni kama ni furaha yenu wakati mwananchi wa kawaida anaumizwa. Angalia watoto waendi shule, Kiambu ndio leading, alafu unashukuja hapo unatuambia ati sasa hii ni kampuni tuna earn a lot of shares. Hakuna shares, unaona? In fact mnatumaliza. Ya mwisho, hii mobilization ya vijana, mnaanza kusema ni vijana wanatetea mali ya Wakikuyu hapa town. Sisi tuko hapa town, hakuna mali ya Kikuyu inachomwa hapa town. Nyinyi mnatafuta point ya kuongea kuhusu Wakikuyu. This asiwezi ona why should you go mtafute vijana, mnasema wanakuja kuangalia mali ya Wakikuyu, ili hali nyinyi ndio mko na serikali, nyinyi ndio mko na jeshi, nyinyi ndio mko na Recce Squad, nyinyi ndio mko na AP, nyinyi ndio mko na GSU na kila kitu. Hii mnatafuta njia ya kupata point ya kuongea kuhusu watu wa Mount Kenya. So najua mtachoma manyumba hapa town ndio ionekane ni watu wengine, si watu wengine. Sisi tuko Jacaranda, tunaenda kila mahali hapa, tumeongea na youth. Hakuna youth akona nia mbaya na mali ya Mkikuyu. Nyinyi ndio mnafanya watu wakuwe hivyo, na wakati mmeona watu wafanye hivyo, mnaanza kumobiliziana vitu zingine. Tuko mkutano ya Murang'a, mtungojee, tunakuja kwa Mwangi wa Iria tu, sisi zote pamoja za Azimio, sababu lazima hii Kenya tujenge sisi zote pamoja kama watu. Asante sana.